Wasi Kenga Jefwa kutoka hapa, nimezaliwa hapa Dungicha location, na shida ya ukame imeendelea muda mrefu sana, na hata dakika hii tuko na matumaini ya kuwa Mungu aweza saidia, kwa vile sisi wenyewe ni kama hii hali vile mnavyoiona. Mwanzo hata ukianza kuchukua mapicha ukiangalia hivyo, hata waweza shindwa hawa watu wanakula nini, lakini Mungu naye huwa anatoa riziki. Tunashukuru kama hili shirika vile ambavyo limeingia dakika hii, nafikiri hata watoto watalala vizuri na hata sisi wazee pia tutalala vizuri. Shida hata mambo ya shule huwa ina ukosefu, yani hawaendi hata mambo ya mashule kwa sababu ya hizi hali hizi za mambo ya ukame kuendelea. Mifugo yetu nayo kiangazi kiwa kimekuja mpaka huwa inaendelea mambo ya hata kufa yenyewe hiyo mambo ya mfugo. Kwa hivyo tunaomba kama inawezekana, kama mambo ya mashirika vile ambavyo wanaingia wazidi kuingia na kusaidia hizo hali, kwa sababu hali ni ngumu Dungicha, hali ni ngumu sana. Tunaomba hili shirika vile ambavyo limeingia, tumepata hii chakula izidi, hata kama kuko na uwezo, kwa maana hawa ni watu 100, lakini hii location si watu 100 peke yake. Watu vile ambavyo wanaona ambao chakula imepeana na hao watu 100 kule, sasa wanaanza kusema "Ah, basi mwenzangu atakula, mimi nitalala hivi." Siona hiyo hata nayo ni riski mbaya sana hiyo. Itabidi hata wewe kama umepata hivyo muangalie mwenzako naye umpatie kitu kidogo, naye ajisikie huru naye, kwa sababu hali ni hiyo. Kwa hivyo tunaomba hili shirika, ama kama kuko na zaidi ya wengine, basi muangalie mambo ya Dungicha vile ambapo hali ni ngumu sana.